Hali gani mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, nikukaribishe tena na nikualike katika kipindi chako cha Je, unakifahamu Kiswahili? Kipindi ambacho kinakuletea chemsha bongo misamiati ya Kiswahili. Leo tupo katika eneo la Muwanda ambapo na swali letu la leo linasema hivi, signature ya Kiswahili inaitwaje? Usiache kuniandikia jibu lako kupitia comment. Ungana nami Maua Maalim ili kujionea majibu kutoka mtaani. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Nzuri.
Hapa tulipo kunaitwaje?
Mwanda.
Mwanda sehemu gani?
Mwele.
Unafahamu Kiswahili?
Nafahamu.
Kwanza ushawahi kutia saini?
Nishawahi.
Niambie signature ya Kiswahili inaitwaje?
Saini.
Uhakika?
Uhakika.
Kumbe kuna haja ya kujua misamiati yetu ya Kiswahili eh?
Eh.
Basi tujifunze zaidi.
Inshallah.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Nzuri.
Mkazi wa hapa?
Ndiyo.
Hili linaitwaje?
Helmet.
Helmet au helmet?
Helmet.
Wewe unaitwaje?
Abdalla.
Unafahamu Kiswahili?
Ndiyo.
Kwanza ushawahi kutia saini?
Ndiyo, nishawahi.
Niambie signature ya Kiswahili inaitwaje?
Saini.
Uhakika?
Uhakika.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili.
Ndiyo.
Basi tujifunze zaidi.
Inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Daudi Shadhil.
Ni mkazi wa hapa?
Ndiyo.
Hapa tulipo kunaitwaje?
Hapa tulio kunaitwa Muwanda.
Unafahamu Kiswahili?
Naam.
Ushawahi kutia saini?
Ndiyo.
Niambie signature ya Kiswahili inaitwaje? Signature kwa Kiswahili inaitwaje?
Signi, sifahamu.
Signature kwa Kiswahili inaitwaje?
Sifahamu.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh?
Ndiyo.
Basi tujifunze zaidi.
Inshallah hamna shida.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Musa Ahmed Abdalla.
Ni mkazi wa hapa?
Mkazi wa hapa.
Ushawahi kutia saini?
Ndiyo, nishawahi.
Hem, niambie signature kwa Kiswahili inaitwaje?
Signature,
Signature kwa Kiswahili inaitwaje?
saini.
Uhakika?
Uhakika.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh?
Ipo haja kwa sababu ya kutokujua Kiswahili kiundani, najua kiuhalisia tu ya kawaida.
Basi tujifunze zaidi.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Lazadi kutokea sehemu za Fuoni Jitimai huko.
Unatokea Jitimai. Umekuja kufanya nini hapa?
Mi ni mjasiriamali natokea katika taasisi ya Power Supplies. Yaani sisi ni wajasiriamali waga tunatembeza bidhaa aina mbalimbali kutoka nchi za nje na katika nchi yetu pia.
Unafahamu Kiswahili?
Kiswahili nafahamu kwa sababu ndo nachotumia kuongea, lakini Kiswahili cha ndani bado kinanipa tabu kidogo.
Kwanza ushawahi kutia saini?
Saini ipo aina mbili, kuna saini ya mkono, saini ya dole gumba. Sijajua saini gani.
Hiyo saini ya mkono ninayotaka. Ushawahi kutia saini?
Nishawahi kutumia.
Na dole gumba haitwi saini, inaitwa fingerprint. Mimi nataka saini.
Saini nishawahi kutumia, lakini hapo ndo maana nikakwambiaje Kiswahili sijakijua vizuri, ndo maana hapo wenyewe tu tayari kwa nishashindwa kuelewa.
Hebu niambie signature kwa Kiswahili inaitwaje?
Signature.
Signature kwa Kiswahili inaitwaje?
Sifahamu.
Kwa hiyo ukienda kutia saini pale chini kuna signature. Pia huijui inaitwaje?
Sifahamu.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh? Basi tujifunze zaidi.
Okay, basi itakuwa vizuri kama nikijifunza, kwa sababu unajua mimi kwanza, cha kwanza naweza nikakwambia kwamba mi shule sijasoma, ndio maana kuna vitu vingi sana labda ningesoma ndo ningepata kuvifahamu, lakini kutokana mimi elimu yenyewe sijapitia, yaani na Kiswahili kile cha kujua tu basi sijajua kile elimu ile ya kusomea. Unajua kuna elimu ya kusomea ukafundishwa darasani vitu fulani kwamba kuna kitu hiki kinaitwa hivi, kwa Kiingereza kinaitwa hivi, lakini mimi bado sijavijua hivi hapa, ndio maana kidogo naweza kaniuliza swali kama hivyo hivyo linaelekea kabisa kwenye lugha yangu hiyo hiyo, lakini nikashindwa kujibu kutokana sikijui.
Maswali hayo haitakiwi hata kusoma maskulini. Yaani hata majumbani pia huwa yanatumika. Basi jitahidi inshallah.
Okay, sawa.
Mzima.
Mzima mimi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Idi Ahmed.
Ni mkazi wa hapa?
Ni mkazi wa nani wa mambo sasa.
Umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kufanya biashara.
Unafahamu Kiswahili?
Kiswahili nakifahamu kwa sababu ndio lugha yangu.
Saini ushakutia saini?
Saini nimeshawahi kutia saini ndio.
Ni
Sijui saini gani kwa sababu saini ziko aina nyingi mbalimbali. Kwa hiyo kuna saini nyingine ya kidole, nyingine ya nani, saini ya mkono. Kwa hiyo sijajua saini gani ambayo unazungumzia wewe.
Saini mimi nazungumzia ya signature. Signature ya Kiswahili inaitwaje?
Saini. Signature kwa Kiswahili inaitwa sahihi. Saini yani hiyo hiyo.
Uhakika?
Ndio hakika.
Signature inaitwa nini?
Sahihi.
Sahihi kweli sasa?
Saini, yani saini ndio inaitwa saini jina lake yenyewe.
Bado sijakufahamu. Sahihi, saini.
Ah, saini.
Saini.
Eh.
Uhakika?
Uhakika.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili.
Eh, kuna nani? Natakiwa tujue ndio.
Basi tujifunze zaidi.
Basi asante.
Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Magembe.
Ni mkazi wa hapa?
Hamna.
Ni mkazi wa wapi?
Wa Donge.
Huku kunaitwa Mwanda. Mwanda na Donge ni mbali kidogo. Umekuja kufanya nini?
Fanya kazi ya kumwagilia
Kazi gani? Kumwagilia kitu gani? Mimea, kumwagilia kitu gani?
mmea.
Unafahamu Kiswahili?
Ehe.
Haswa sasa. Ushawahi kutia saini?
Sign. Ehe.
Niambie signature ya Kiswahili inaitwaje?
Sign.
Saini.
Kalamu.
Eh?
Kalamu.
Kalamu? Signature kwa Kiswahili inaitwaje?
Naitwa kalamu.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili eh? Basi tujifunze zaidi.
Haya poa.
Natumai mtazamaji wa Riyadh TV mmejionea majibu mbalimbali kutoka hapa eneo la Mwanda. Kutokana na swali langu lilikuwa likisema hivi, signature kwa Kiswahili inaitwaje? Jibu lake ni sahihi. Ulikuwa nami Maua Maalim, nyuma ya kamera yupo HB mzee wa Focus. Usiache kuungana nami kipindi kijacho insha Allah.